Jana hakuna aliyewaza atafika saa hii, lakini tuliamini tutafika
There is no one who knew that they are going to get to this time, but we believe that we are going to get to this time
katika Bwana Yesu, na kwa imani Bwana ametufikisha.
in the Lord Jesus. And by faith, we have been able to see the day.
Ulilala ukiamini kesho ni Alhamisi ya saa 11:30 ni ibada.
You slept believing tomorrow is a Thursday, and at 5:30 we have the service.
Hata unafanya shughuli zako zote, lakini unaamini jioni ni ibada,
You are doing all your cares, but you believe in the evening we have a service.
na moyoni ukawa unaamini utakuja.
And you, in your heart, you believed you're going to come.
Haleluya!
Hallelujah.
Na imani yako imetimia, yangu imetimia.
And your faith and my faith have attained.
Vivyo hivyo hata kama shida iko, lakini uone nitapata,
So even though there is a problem, but you see that you'll receive.
uone itaondoka, uone nitaweza pale siwezi.
You see it will go away. You'll see that you are able to, where you are not able.
Utaona kesho umeweza.
And you see tomorrow you are able to.
Vile vile umeamini tangu jana, kesho ni Alhamisi na jioni ni saa 11:30 na ibada, na moyoni ukaamini nitaenda mkutanoni huo.
The way you believe since yesterday, tomorrow is a Thursday, and at 5:30 p.m. we have the service. And in your heart you believe that you're going to go to the service.
Hata ulipoamshwa unafanya shughuli zako, unajua jioni ni ibada, na ukaamini kuja, basi imani yako imetimia.
And when you are woken up, you believe that in the evening there's a service, and you believed in coming. So your faith has been fulfilled.
Vivyo hivyo hata katika shida iko ni ngumu vipi, lakini una amani, nitapata, nitaokolewa kwa jina la Yesu.
So the same way in troubles, whatever hard it is, but you have peace that you'll receive. You'll be saved.
Yesu atanifungua, ataiondoa, ataiondoa.
And Jesus will let you free, and he'll take it away. He will take it away.
Basi utaona vimekuwa vyako,
So you'll see that it has come to pass.
utaona vimekuwa vyako.
It will come to pass.
Hapo hapo ndio pepo aonyesha pagumu,
So where the devil shows you that it's hard, that's a problem.
ni shida sasa, ndio anapafanya pawe pagumu,
So that's when he makes it even harder.
lakini mengine ni rahisi.
But some other things are just easy.
Na hivyo hivyo hata katika shida ni kama yale mengine unavyokuwa na imani nayo.
The same way when you have troubles, you should have faith the way you have the faith.
Unalala unaamini kesho Bwana akipenda nitaenda Mombasa,
You sleep and wake up and say, tomorrow you'll go to Mombasa.
nataka nifike huko saa 2 nifanye shughuli zangu nirudi.
I want to take care of everything at 8 and then come back after that.
Kule kutaka kuko kule moyoni, na ile imani ya kwamba utaenda iko,
So the desire is in your heart. And the faith that you'll go is there.
na utaona umeamshwa na umeenda na umerudi.
And you see you've been woken up, you have gone, and you've come back.
Basi hata kwa yale magumu nayo hivyo hivyo,
That's it. So in all the hardships as well, being able to believe all the same.
kujaliwa kuamini hivyo hivyo, yako magumu kweli, lakini uwe na amani kwamba Bwana atayaondoa,
The hardships are there truly, but you have peace that God will take them away.
maana yeye
Because he
alikuja kuyaondoa yale magumu.
came to take away all the persecutions.
Utaona vimekuwa vyako.
And you'll see it is yours.
Haleluya.
Hallelujah.